Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Homa ya korona inazidi kupanda duniani huku Iran ikitangaza kuwa mshauri wa Ayatollah amefariki dunia kwa virusi hivyo. Serikali ya Afghan kuanza kupitia mkataba wa amani uliofikiwa kati ya Taliban na Marekani mwishoni mwa wiki. Na mwanamke huyu aliyehukumiwa kifo kwa kosa la kukufuru nchini Pakistan na kufutiwa mashtaka amehama nchi na kuzungumzia kilichompata.
Na katika michezo siku huu, kombe la FA kurindima muda sio mrefu kutoka sasa. Arsenal wamefika Portsmouth katika kampeni yao ya kombe la FA. Kipenga kitalia karibu saa 1 hivi kutoka sasa.
Nani tume basi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mshauri wa kiongozi mkuu wa kidini nchini Iran, Ayatollah Ali Khamenei amefariki dunia kutokana na maambukizi mapya ya virusi vya korona wakati nchi hiyo ikijaribu kukabiliana na kuongezeka kwa kasi kwa maambukizi ya virusi hivyo. Iran ina ongezeko la asilimia 50 ya maambukizi ambayo yamethibitishwa, na takwimu rasmi zinaonyesha kuna maambukizi yanayozidi 1,500. Muungano wa Ulaya nao umeongeza kiwango cha jinsi inavyotathmini hatari ya virusi hivi, kwani nchi wanachama zinazidi kuripoti maambukizi mapya. Umoja huo unasema kuna timu za wataalam wanaojaribu juhudi za kukabiliana na tatizo hili. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Maafisa wa afya nchini China wameripoti idadi ndogo zaidi ya maambukizi mapya ya virusi vya korona tangu mwishoni mwa Januari. Idadi ya maambukizi yaliyothibitishwa nje ya China sasa imeongezeka. Duniani kote karibu watu 90,000 wapya kwa sasa wana virusi vya korona katika nchi 66 na zaidi ya watu 3,000 wamekufa. Korea Kusini, nchi yenye maambukizi mengi zaidi nje ya China, ina maambukizi mapya 476, hivyo kuwa na jumla ya maambukizi 4212. Kuna vifo 26. Jeshi limetawanywa kukabiliana na tishio kubwa zaidi nchini Korea Kusini kwa sasa. Wanapambana na virusi hivi kwa kunyunyizia dawa ya kuua vijidudu. Lakini wakati maambukizi mapya yamethibitishwa, inaonekana kuwa hivi ni vita ambavyo hawajavishinda bado. Kuna hasira kubwa sana kutoka kwa umma ikilenga kikundi hiki cha kidini. Maambukizi yamesambaa kwa kasi miongoni mwa wafuasi wa kanisa la Shincheonji. Na wakati maafisa walipokimbizana kufuatilia mlipuko, inadaiwa kuwa viongozi walificha majina ya washirika wao. Sasa wanashutumiwa kwa mauaji. Jumatatu, mkuu wa kikundi hiki cha dini aliomba radhi kwa nchi. Lee Man-hee alipiga magoti mbele ya vyombo vya habari, akasisitiza kuwa kundi lilikuwa linashirikiana na serikali kwa kila hali. Wakati huo huo, hospitali eneo la Daegu zinaelemewa kwa wingi wa watu. Takriban watu watatu wamekufa wakisubiri kupatiwa vitanda. Madaktari wanaamini ni wakati sasa wa kupatikana nafasi zaidi kwa ajili ya wagonjwa mahututi.
저희가 모든 환자를
Hatuwezi kuwaweka karantini na kuwatibu wagonjwa wote. Wale wenye dalili kidogo wasalie nyumbani na watibiwe huko. Hatuna budi tubadilishe mbinu kupunguza idadi ya vifo.
Maelfu wanaogopa kuwa wana virusi na wanajipanga mistari kupimwa. Zahanati hizi za muda zinasaidia mchakato huu. Korea Kusini inatumia kila rasilimali iliyopo. Hata hivyo, maambukizi bado yanaonekana kusambaa. Zawadi Machibya, BBC.
Na kwingineko barani Afrika, Tunisia na Senegal zimeripoti watu wawili kuambukizwa virusi vya korona. Nchini Tunisia, wizara ya afya inasema raia wake aliambukizwa akitokea Italia, huku yule wa Senegal akiwa ni raia wa Ufaransa ambaye alisafiri kutoka Ufaransa. Wakati huo huo, shirika la magonjwa ya maambukizi barani Afrika CDC limesema mataifa barani Afrika yamekuwa na muda wa kutosha kujitayarisha kupambana na maambukizi. Shirika hilo limesema ni muhimu walioambukizwa wawekwe chini ya karantini na kuangaliwa na madaktari. Naibu afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Ahmed Ogwell amezungumza na BBC akisisitiza uangalifu mkubwa uwekwe kwa wasafiri wanaoonyesha dalili za virusi.
Tuna wapa serikali maelekezo ya jinsi Ya kuangalia watu ambao wanaingia kwenye nchi, kuwatenga na wale ambao wanaweza kuwa ni wagonjwa. Lakini ikifika kwenye kutoa maagizo kuwa wasafiri wasitoke hapa wala pale, hii ni nchi yenyewe. Lakini umuhimu ni kuwa wakati watu wanakuja kwenye nchi, wasafiri wote lazima waangaliwe kwa kina, ili wachunguzwe kwa uzuri. Wale ambao wanapatikana kuwa wanaweza kuwa na hivi virusi wawekwe kando, waangaliwe, watibiwe kama wana virusi, lakini kama hawana, kisha wanapewa nafasi ya kuingia kwenye nchi.
Huyo ni naibu mkuu mtendaji wa shirika la CDC Ahmed Ogwell akizungumza nasi. Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii ya virusi vya korona unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Ukiangalia utapata taarifa zote za kina kabisa. Tuangalie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mmoja wa watu wawili walioapishwa kuwa rais wa Guinea Bissau amejiuzulu katika nafasi hiyo baada ya kukaa siku moja tu madarakani. Cipriano Cassamá ambaye alichaguliwa na wabunge kama rais baada ya uchaguzi kufanyika mwezi Disemba amesema maisha yake yapo hatarini. Aliyekuwa jenerali wa jeshi Umaru Sissoco Embalo alikuwa ameshaapishwa kama rais, alijipatia kura nyingi siku moja kabla. Vatikani inataka kuonyesha nyaraka zinazohusiana na Papa Pius wa 12 ambaye alikuwa papa wakati wa vita vya pili vya dunia. Papa Pius amekosolewa kwa kutozungumza kuhusu kundi la Nazi na mauaji ya Wayahudi, lakini mamlaka ya Vatikani imesema kuwa nyaraka hizo zitaonyesha kuwa aliwasaidia Wayahudi. Aliyekuwa meya wa jimbo la Indiana Pete Buttigieg ametangaza rasmi kuwa anajitoa katika kugombea nafasi ya urais kupitia chama cha Democrats. Licha ya kuanza kwa kishindo kikubwa, kampeni yake ilishindwa kupata kasi zaidi. Hakumuunga mkono mshiriki yoyote kati ya washiriki sita kabla ya siku ijulikanayo kama Jumanne maalum ambapo majimbo 14 yatafanya uchaguzi. Serikali ya Afghanistan imeanza kupitia maelezo kamili ya mkataba uliosainiwa na Wataliban na Marekani mwishoni mwa wiki. Mkataba huo wa kihistoria utashuhudia maelfu ya wanajeshi wa Marekani wakiondoka Afghanistan na badala yake Wataliban watekeleze majukumu yao katika mkataba huo. Kinachotizamwa sana ni jinsi gani mkataba huo utatekelezwa na kama ahadi zilizotolewa zitatekelezwa. Fatma Abdallah ana maelezo zaidi.
Ushindi wa kwanza kwa wananchi wa Afghanistan, wiki ya utulivu, kile kilichoitwa kupungua kwa ghasia kabla ya utiaji saini wa mkataba wa makubaliano. Kitatokea nini sasa? Mkataba uliosainiwa siku ya Jumamosi hausemi wazi juu ya suala hili, ingawaje sio ndani ya waraka wa hadhara, lakini Doha na Kabul zitaendelea kuimulika hali ya mambo. Kwa hiyo tulimuuliza mjumbe maalum wa Qatar, makubaliano haya ya upande mmoja yataendelea?
We hope it will continue. The parties and the people of Afghanistan
Tunatumai yataendelea. Pande zinazohusika pamoja na wananchi wa Afghanistan walishuhudia matokeo ya upunguaji wa ghasia.
saw the result of the reduction in violence, how many lives we saved, they saved.
Tuliokoa maisha ya watu wangapi, na nafikiri wana majukumu ya kiuadilifu, kidini na kisheria.
And I think they have moral, religious, and legal obligations.
And if they don't respect them?
Na kama hawatawaheshimu?
Well, again, we hope that they
Tunatumai
Hope is not a strategy.
Tumaini sio mkakati kama idara ya ulinzi, The Pentagon hupendelea kusema.
we hope they respect their obligation in accordance with the agreement.
Tunatumai wataheshimu majukumu yao kwa mujibu wa mkataba, lakini nina hakika kuwa kama upande mmoja umevunja mkataba, upande mwingine utakuwa na haki ya kujihami, kuchukua hatua inavyotakikana, lakini hili siyo suluhisho.
But I'm sure if there's a violation from one side, the other side will have the right of self-defense to act accordingly. But again, this is not the solution.
Kile Wataliban wanachotaka kuona sasa ni kuachiliwa kwa wafungwa. Mkataba unasema watu wao hadi 5,000 wataachiwa huru. Lakini mjini Kabul, Rais Ghani alisema wazi kuwa hilo ni juu ya serikali yake. Wataliban wamekuwa wakikataa kuzungumza nao.
We need to engage the parties to have proper discussions about the way forward.
Tunahitaji kuzihimiza pande zote zinazohusika kufanya mazungumzo halisi kuhusu namna kusonga mbele, na nafikiri tunapaswa kuafikiana, na natumai pande zote zitasonga mbele.
Now, and I think they should compromise, then I hope the parties will move forward. This is the beginning of the talks.
Huu ni mwanzo wa mazungumzo, yanapaswa kuanza leo, na natumai tunaweza kufanya kitu katika siku zinazokuja.
Should start today, and I hope we can do something in the coming days.
Usimamishaji wa mapigano wa kudumu, makubaliano ya amani, vyote vimo katika ajenda ya mazungumzo ya Afghanistan na yanatarajiwa kuanza mwezi huu kama mambo yatakwenda kama ilivyopangwa. Fatma Abdallah, BBC.
Hii ni London.
Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: Iran ina ongezeko la asilimia 50 ya maambukizi ya virusi vya korona yaliyothibitishwa hadi sasa, huku mshauri wa kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali Khamenei akifariki dunia kutokana na ugonjwa huo. Mkataba wa kihistoria uliosainiwa na Taliban na Marekani mwishoni mwa wiki utashuhudia maelfu ya wanajeshi wa Marekani wakiondoka Afghanistan na badala yake wa Taliban wakitekeleza majukumu yao. Na Ugiriki inasema imefanikiwa kuwazuia wahamiaji takriban 10,000 kuvuka mpaka wa Uturuki na kuingia katika muungano wa Ulaya mwishoni mwa juma. Uturuki kwa upande wake inalalamika kuwa inashindwa kuhudumia idadi kubwa ya wakimbizi wanaokimbia vita Syria. Maafisa wa Ugiriki wanasema watazuia mtu yeyote anayeomba hifadhi ya kisiasa na kurudisha alikotoka mhamiaji yeyote ambaye si halali. Taarifa hii kuhusu hali katika eneo la Parakule kwenye mpaka wa Uturuki na Ugiriki inasomwa na Mariam Omar.
Jua linapochomoza tu hivi mapema, wahamiaji wanaanza safari kuondoka Uturuki wakielekea kwenye mto Meric, upande wa pili wa bara la Ulaya. Kundi hili limefanikiwa kuvuka hadi upande wa Ugiriki. Ni wachache tu hawa, sio wengi sana. Na Ugiriki wangependa iwe hivyo, na hii ndio taswira katika mpaka wao na Uturuki. Wakimbizi wakubwa kwa wadogo wakijaribu kuhepa. Jamaa huyu Reza kutoka Iran amejikuta katikati ya ghasia hizi. Nia yake ni kufika London. Anasema wanakabiliwa na maji ya kuwasha pamoja na vitoa machozi. Si haki, anateta. Na watoto hawa wadogo wamejikuta katikati ya vurugu hizi.
Mermi vurdu, mermi.
Kama Yashar mwenye umri wa mwaka mmoja ambaye familia yake inatoka Afghanistan. Askari wa Ugiriki wameturushia vitoa machozi na kufyatua risasi. Angeuawa, baba yake Zaman anasema. Lakini kwa Uturuki ambao wamewapa hifadhi wakimbizi milioni 4 kutoka Syria, wanasema sasa watu hawa wanatumiwa kama njia ya kuweka shinikizo kwa bara la Ulaya.
کل تلویزیون خبرها همه جا گفتن باز شده باز شده.
Jamaa huyu anasema waliwahi hapa baada ya kituo kimoja cha televisheni Uturuki kutangaza kuwa mpaka umefunguliwa. Jamaa yake ambaye ni mzee hawezi kusimama, inabidi abebwe kwenye mgongo. Mzigo wa familia hii iliyokimbia vita Afghanistan wakidhania watapata maisha mazuri bara Ulaya. Lakini hawafiki mbali katika safari yao na hakuna msaada wowote, wanalazimika kusubiri kando ya barabara. Ugiriki inasema haitaruhusu watu waingie bila mpango na kwamba wengi ya wale walio mpakani hawakimbii vita Syria. Uturuki inasema wanashindwa kuhudumia idadi kubwa ya wakimbizi. Kwa sasa inapambana na utawala wa Assad na inataka nchi nyingine za Ulaya zibebe mzigo huo. Mariam Omar, BBC.
Na mwaka 2010 mwanamke mmoja kutoka ambaye ni wa dini ya Kikristo, Asia Bibi, alihukumiwa adhabu ya kifo baada ya kosa la kumkufuru Mungu katika majibishano na jirani yake. Alitumikia miaka 8 gerezani kabla ya mashtaka yake kufutwa. Kesi yake ilivutia hisia za mataifa mbalimbali duniani, huku wasiwasi wa usalama wake ukimfanya aondoke nchini humo, na sasa yuko nchini Ufaransa akisimulia historia yake akiwa huru kabisa. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Hasira kali iliikumba Pakistan mwaka mmoja uliopita baada ya mwanamke aliyehukumiwa kifo kwa kukufuru kufutiwa mashtaka. Asia Bibi alihukumiwa kwa ushahidi mdogo sana na sasa amevunja kimya chake kuhusu tukio hilo tangu alivyotuhumiwa kwa kosa la kumtukana Mtume Muhammad.
मैं बिल्कुल डर गई कि ये सब क्या है, मेरी तो सोच में भी नहीं था कि
Niliogopa sana. Sikuwahi kufikiria kitu kama hiki kinaweza kunitokea. Ndani ya mwaka mmoja na nusu nilikuwa nakwenda tu mahakamani. Hakuna hata mara moja ambapo hakimu alitaka kusikia upande wangu wa mkasa huu. Walinihukumu kifo bila kuniruhusu kuongea.
Asia aliniambia kuwa alikuwa anafanya kazi katika shamba moja katika jimbo la Punjab pale kundi la watu lilipokuja kumkamata. Watoto wake wawili wa kike ambao walikuwa na umri wa miaka 8 na 9 tu walishuhudia tukio hilo, lakini sasa wameweza kuwa pamoja tena na mama yao. Baada ya kampeni za kimataifa na miaka 8 kwenye hukumu yake ya kifo, Mahakama Kuu ya juu zaidi nchini Pakistani ilitupilia mbali mashtaka hayo, lakini bado kuna Waislamu na Wakristo wanaowindwa na sheria hiyo.
Una ujumbe gani kwa serikali ya Pakistani?
Imran Khan prime minister को ये मेरा पैगाम है कि जब भी कभी कोई ऐसा वाक़या हो उसकी पूरी investigation की जाए, बिला वजह बेगुनाह को सज़ा ना सुनाई जाए और जो कैदी हैं बेगुनाह उनको रिहा किया जाए।
Kwa Waziri Mkuu Imran Khan, nasema pale tukio kama hili linapotokea, basi lifanyiwe uchunguzi wa kina. Watu wasio na hatia hawatakiwi kuadhibiwa na wale ambao wamefungwa wanatakiwa kuachiliwa huru.
Katika taarifa moja, serikali ya Pakistani imetuambia kuwa imechukua hatua zinazohitajika kuzuia matumizi mabaya ya sheria ya makosa ya kidini na wale katika makundi mengine wanachukuliwa kama raia wa kawaida. Asia Bibi anaweza kupewa uraia wa Ufaransa au Kanada, lakini wakati huu ni wakati wa mabadiliko makubwa sana kwake. Ametuambia kuwa hana uhakika kuhusu mipango yake ya baadaye.
Hii ni London. Karibu tena michezo, Beryl.
Asante Salim. Na leo tunaanza na kandanda ambako muda sio mrefu sana kutoka sasa Arsenal watakuwa ugenini dhidi ya Portsmouth katika michuano ya kombe la FA. Arsenal watakuwa wakitafuta ushindi katika michuano hii ili kufuta machozi baada ya kuondolewa nje ya michuano ya Europa wiki iliyopita. Portsmouth haijawahi kuwashinda Arsenal katika michuano yoyote tangu mwaka wa 1958. Arsenal wamewazidi uwezo wa wapinzani wao kutoka ligi daraja la tatu katika mechi za kombe la FA, huku magoli yao yote katika michuano hii msimu huu ikifungwa na wachezaji wa timu ya taifa ya England ya wasiozidi umri wa miaka 11, 21 kunradhi. Meneja wa Manchester City Pep Guardiola ameisifia timu yake kwa kushinda tena kombe la ligi yani Carabao Cup kwa mara ya tatu mfululizo, huku akisema hakuna timu nyingine yenye umahiri kama The Citizens katika mashindano ya hapa England. Man City walishinda kwa magoli mawili huku Mbwana Samatta akihakikisha timu yake Aston Villa haitakosa kifuta machozi. Na amesema japokuwa matokeo sio yale waliotarajia, yeye anazidi kupata hamasa ya kucheza vizuri zaidi kila anapoingia uwanjani. Samatta ni Mtanzania wa kwanza kucheza katika fainali ya kombe la ligi.
Inaamsha hari ya wachezaji wengine wa Tanzania kuamini kwamba wanaweza kufanya hivyo vitu. Nadhani siku zote ugumu ni kuiona njia, lakini kama njia inaonekana ni rahisi kupita.
Tunaona mechi mbili umecheza na mechi tano umecheza, ushapiga magoli mawili. Unaonekana umeizoea sana England kwa haraka sana, tofauti na wachezaji wengi wanakuja kucheza England.
Kwa hiyo kabla sijaja nilifahamu kwamba usajili wangu ni una maana gani, kwa maana timu nyingi zinapenda kusajili kipindi cha majira ya joto ili mchezaji aweze kuzoeana na timu kabla ligi haijaanza. Lakini wanaposajili mchezaji majira ya baridi, maana yake wanahitaji mchezaji ambaye tayari ana uzoefu na anajua nini anaenda kukifanya. Kwa hiyo nilijaribu kulifikiria hilo, na baada ya kuhamia kwenye timu mpya tayari nilikuwa na mlengo wa kuhakikisha kwamba haraka iwezekanavyo naweza kuadapt katika timu na kuweza kuisaidia katika kile ambacho wanaamini naweza kukifanya. Kwa hiyo nadhani bado sijakuwa katika kiwango ambacho naamini nitakuwa, ila najaribu kupambana, na nashukuru vile vile wachezaji wenzangu wanajaribu kunisaidia sana mazoezini pamoja na kwenye mechi.
Na aliyekuwa mshambuliaji wa timu ya Liverpool Daniel Sturridge amepewa adhabu ya miezi 4 nje ya mchezo kwa kukiuka kanuni za kamari. Awali Sturridge alipewa adhabu ya wiki 6 nje mwaka jana, lakini chama cha soka kikakata rufaa dhidi ya maamuzi ya timu hiyo huru, na bodi ya rufaa pia iliongeza faini marudufu kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 hadi pauni 150,000. Pia ilitangaza kuwa Sturridge na klabu ya Uturuki Trabzonspor wamekubaliana kimsingi kusitisha mkataba wake. Sturridge alikabiliwa na madai mengine Januari mwaka 2018 kwamba alitoa taarifa za siri kuhusu uhamisho. Bingwa wa masumbwi uzani wa heavyweight Anthony Joshua sasa anajiandaa kwa mpambano wake dhidi ya Kubrat Pulev katika uwanja wa Tottenham Hotspur tarehe 20 mwezi Juni. Pulev mwenye miaka 38 ambaye ni raia wa Bulgaria ni mpinzani ambaye Joshua lazima apigane naye kwa mkanda wa IBF. Joshua kwa sasa ana mkanda ya WBA, IBF na WBO. Joshua alipata ubingwa wa uzani wa juu baada ya kumshinda Andy Ruiz Jr mwezi Disemba. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa Anthony Joshua kupigana akiwa hapa Uingereza tangu kumpiga Alexander Povetkin mwezi Septemba mwaka 2018. Ni hayo tu katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, tumemzungumzia Mbwana Ali Samatta, amevunja rekodi kadha wa kadha kucheza hapa England, na leo tumezungumza na babake ambaye Safiri kuja kuangalia mechi hiyo. Mzee Ali Samatta, baba yake Mbwana Samatta, yupo hapa London, anapigwa na baridi kuja kumtizama mwanaye anayechezea Aston Villa, na jana kama vile alipachika bao wakati akicheza na Man City. Nimeweza kuzungumza naye kusikia alionaje mechi ya jana.
Sikutegemea kabisa Kikeke, sikutegemea kabisa kama itatokea ile iliyotokea jana, lakini kweli wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Sikutegemea kabisa, kwanza nitafika Wembley Stadium, halafu kuona fainali, halafu katika fainali hiyo anacheza mtoto wangu niliyemzaa mwenyewe. It was yani ilikuwa kitu cha kufurahisha sana. Nililia machozi jana alivyofunga goli. Nililia machozi, I cried kwa sababu Tanzania watu walikuwa wanategemea Mtanzania wa kwanza akicheza pale afunge goli, na yule wanamjua ni mfungaji magoli. Kwa udi na uvumba atatafuta goli la kichwa, la miguu, la kifua, la nini, afunge goli. Sasa jana naambiwa Dar es Salaam mzima usiku kucha wamekesha mitaani wanashangilia Mtanzania mwenzao wa kwanza kucheza Wembley na kufunga goli.
Unapokuwa ukimwangalia mwanao hasa sasa hivi anapocheza katika ligi ambayo ni maarufu duniani, unakuwa kwenye hali gani?
Kwa kweli huwa nashangaa. Nasema kweli yule mtoto wangu yule nimemzaa mwenyewe? Kweli yule mtoto wangu nimemzaa mwenyewe? Kwa sababu katika mchakato wa yeye kuja hapa Uingereza pia nililia machozi watu walivyokuwa wananikatisha tamaa, hawezi kucheza Uingereza kwa sababu viwango vya FIFA vya Tanzania viko chini sana na nini na nini. Lakini kuna Mngereza mmoja very intelligent alivyochambua namna kwa nini mbwana awe different aje kucheza katika ligi ya Uingereza hii.
Kwa hiyo ukiangalia, ukiwa unamtizama ukiwa uwanjani au hata ukiwa unamtizama kwenye TV, unakuwa na wasiwasi, unakuwa unapata hisia gani unapotizama? Unapata midadi?
Mimi mwenyewe zamani nilicheza mpira mpaka timu ya taifa, nikwambie Kikeke. Nilicheza mpaka timu ya taifa na nilikuwa nacheza namba 10 hiyo hiyo. You see? Kwa hivyo nikimwangalia mtoto wangu akicheza sioni ajabu kama nini, mama yake tu akimwangalia vile wanavyomtega anaumia, anaanguka, anafumba macho hivi. Lakini mimi sioni ajabu kwa sababu nimeshategwa sana, you see, isipokuwa tu namkosoa kwamba sehemu ile angefanya hivi lakini hakufanya hivyo. You see, sehemu ile angefanya hivi lakini hakufanya hivyo. Kwa hivyo huwa nachukulia kama changamoto kwamba mambo mengine anayafanya mimi nilikuwa siyafanyi.
Sasa na tukiangalia sasa, Samatta amesaini mkataba wa muda mrefu tu. Na safari za Tanzania na Uingereza zitakuwa nyingi. Unapanga kuhamia hapa moja kwa moja?
Kwa kuwa mimi ni mzee na vijana wengine nyumbani, hiyo itakuwa haiwezekani mimi kuhamia hapa. Lakini safari ya mara kwa mara kuja kukuona na wewe vile vile hapa itakuwa na timu, hasa mchezo mzuri ikicheza timu anayocheza mtoto wangu. Sijui kama atabaki pale kwa muda wa miaka miwili, sijui, lakini nabashiri atachukuliwa na timu zingine kwa sababu nimeshasikia tetesi tetesi watu, la yule kumbe tungemchukua sisi, la kumbe tungemchukua sisi, lakini na hakika miaka miwili hawezi kukaa Aston Villa. Sijui, hayo yote ni ya Mungu, lakini I will be coming here mara kwa mara atakapokuwa anacheza michezo mikubwa.
King Pele huyo, babake Samatta. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik. Up top.